Mpango wa makazi nafuu nchini unazidi kushika kasi huku maeneo ya ujenzi Eldoret, Vihiga na Kisumu yakibadilisha mandhari ya mji huyo ama ya miji hiyo. Serikali inasema mpango huu utabuni makazi ya maelfu ya nafasi za ajira kwa vijana, lakini zaidi ya takwimu zilizopo, je, umeleta mageuzi ya kweli? Mwandishi wetu Mike Kaguongo anaangazia kwa kina zaidi.
Mpango wa makazi nafuu unaoendana na ruwaza ya Kenya ya mwaka 2030 na ajenda kuu nne za serikali tayari umebuni maelfu ya nafasi za ajira kwa vijana kupitia kazi za uashi, kuchoma vyuma, mabomba na umeme, ukiwawezesha kupata kipato na ujuzi. Maeneo ya ujenzi yamefufua miji iliyokuwa imelala kiuchumi. Wafanyi biashara wadogo kama wauzaji mboga na vibanda vya chakula wameanza kustawi, wakiwahudumia wafanyikazi wa ujenzi na wamiliki wa nyumba.
Kumbe ameoa bibi ya pia.
Katika eneo la Pioneer jijini Eldoret, shughuli zimepamba moto. Mitambo mizito ya ujenzi ikiinua vifaa, mafundi wakiwa na helmeti na mashine za zege zikifanya kazi mchana kutwa. Hapa serikali inajenga zaidi ya nyumba 2100 na maduka 100. Hii ikiwa ni sehemu ya mpango wa kujenga nyumba 250,000 kila mwaka kote nchini.
Now we are doing the last slab for the last units, the 15th floor. Otherwise, the other 14 floors, we are done with the structure. Now we are progressing well with the walling.
Takriban wafanyikazi 900, wengi wao vijana, wanaajiriwa kila siku katika eneo hili, wakijifunza ujuzi wa ujenzi, kutengeza mkondo wa mabomba, kuunganisha umeme na uchomaji wa vyuma.
Niko na watoto watatu na nilikuwa ni wakati nikikuja hapa mtoto alikuwa form 1. Alikuwa anaenda shule akirudishwa, naenda akirudishwa. Saa hii nimemaliza school fees. Saa hii sidai chochote. Saa hii mimi ni kukula tu. Saa hii mimi niko raha.
At least nilianza kama mtu wa mkono kwa stima, but saa hii nashukuru sana, mimi ni fundi.
Katika mradi wa makazi nafuu wa Kidiwa jijini Eldoret, mafundi wanakazana kwa kutia bidii, ishara ya maendeleo. Hapa nyumba 220 kuanzia zile za aina ya studio hadi nyumba za vyumba vitatu zinakaribia kukamilika, ambapo zaidi ya wafanyikazi 200 wanaajiriwa kila siku.
Imetusaidia sana, kwanza kama sisi wamama. Kitambo wamama hawakufanya mjengo, lakini unaona siku hizi tumejitolea, tukasema hata kazi ya wanaume tunafanya wote.
Kidiwa sio makao ya nyumba za bei nafuu pekee, bali pia ni eneo ambalo limebuni fursa kwa vijana waliokuwa wakihangaika kimaisha. Kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi, Jekonia Olwanda, huu sio tu mradi wa kazi, umeokoa masomo yake. Akiwa na miaka 23 pekee, Jekonia ana simulizi ya bidii.
This project has really helped us a lot. As comrades and as Gen Zs, it has helped us get money to raise school fee, to get our clothes, to get food, to get rent, and so on.
Mchana huvaa helmeti na buti za usalama kwenye eneo la Kidiwa. Jioni hurudi vitabuni na kuhudhuria masomo chuoni Moi.
So I'm using this work to raise my graduation fee and other needs that I'll require.
Kwa mwaka mzima sasa, Jekonia amekuwa akifanya kazi hapa kama fundi msaidizi. Malipo si makubwa, lakini amekuwa ya kutosha kugharamia karo yake na kumsaidia kuendelea na elimu.
So I want to say thank you to our president for coming up with the affordable housing project.
Mpango huu pia unasaidia biashara ndogo ambao ni pamoja na mafundi wa jua kali, bidhaa wanazotengeza kama milango, madirisha na vifaa vya ujenzi vikitumika kama ujenzi wa mradi huu wa serikali ya Kenya Kwanza.
It requires a lot of blocks. So per day, like the one that is in advanced stage, we are building like a 10,000 blocks.
Kote nchini zaidi ya ajira 300,000 zimebuniwa moja kwa moja na kwa njia isiyo ya moja kwa moja, nyingi zikichukuliwa na vijana wanaojifunza ujuzi wa kiufundi. Kaunti ya Vihiga kwa mfano, mradi uliozinduliwa mwaka 2023 sasa umekamilika kwa asilimia 88, ukitarajia kuzindua nyumba 220 za kisasa. Kisumu.
Mradi wa shilingi bilioni 5.7 wa Lumumba unazindua nyumba karibu 2400 zikigawanywa kati ya za kijamii, nafuu na za kibiashara. Takriban wafanyikazi 1,000 wa eneo hilo wanaajiriwa, huku jiji likitarajia manufaa makubwa ya kiuchumi baada ya mradi huu kukamilika.
Every one week tunapata our daily bread, tunasomesa watoto, tunawalisha wazazi wetu.
Imetusaidia kupunguza uhalifu. Unajua wakati akili haina kazi unafikiria maovu. Sasa ukiwa kwa kazi hapo unakuwa busy sana, hauwezi enda kwa maovu, unatoka umechoka sana.
Serikali inalenga kujenga na kuzindua nyumba 250,000 kila mwaka kwa kushirikiana na sekta ya umma na ile ya kibinafsi. Lakini zaidi ya makazi, mpango huu umekuwa chanzo cha mapato kwa sekta ya kibinafsi, ukiwalipa mafundi wa jua kali shilingi bilioni 4.4 na kuwapa biashara ndogo uhai mpya. Katika maeneo ya Eldoret, Vihiga na Kisumu, mpango wa makazi nafuu unaonekana kuwa zaidi ya kuta za zege. Ni ajira, ujuzi na heshima kwa maelfu ya Wakenya. Swali linalobaki ni moja. Je, nyumba hizi zitabaki kuwa nafuu kwa wale waliokusudiwa?
Mradi huu umewaajiri zaidi ya Wakenya 300,000 katika kona nne za taifa, huku wengi wa walioajiriwa wakiitaka serikali ya Kenya Kwanza isije ikausitisha, kwani umeibukia kuwa kitega uchumi kwa nyingi za familia nchini. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika kaunti ya Kisumu.